Karobo rafiki yangu.
He, we Kisoda, umetoka wapi? Na hapa umefika wakati gani? Mbona mimi nilikuwa natembea na mamangu tu?
We Karobo, unaongea na nani hapa? Siku hizi umeanza kuchanganyikiwa au?
Hapana mama, naongea na rafiki yangu Kisoda.
Kisoda? We Kisoda umemwona wapi hapa? Huyo Kisoda yuko wapi? Wewe umekuwa chizi au?
Mama, wewe umuoni Kisoda? Kisoda si huyu hapa. We Kisoda, Kisoda, Kisoda. Kisoda mama si huyu lakini au?
Karobo, mama yako kwa hapa anioni, unaniona wewe tu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusalimia tu rafiki yangu. Alafu mama yako si alikwambia anakupeleka bichi? Wala hata akupeleke bichi, alikuwa anakudanganya tu. Ila kuna janga anaenda kulibeba. Maana wanasema usichokijua siku zote ni sawa na usiku wa giza. Asante kwa kunipa muda wako na kunisikiliza na kutakia siku njema. Bye Karobo.
Bye rafiki yangu Kisoda.
Bye.
Wewe utakuwa umeanza kupagawa sio bure. Hebu tuondoke huko. Au ndio umesharogwa huko? Hebu twende.
Mama, kwani huku ndo bichi au?
Wewe, si nimekwambia ukae kimya au? Nimesema hebu funga huo mdomo wako.
Sonia, naona umekuja na mwanao. Okay, sawa. Karobo. Hebu tusubiri kibarazani hapo na maongezi kidogo na mama yako.
Sawa.
Hivi wewe, akili zako ziko vizuri kweli? Yaani ulivyoniambia una plani ya mimi kumpata mdoli na wewe kurudi kwa mume wako, nikajua ni plani ya kueleweka. Yaani kumbe ni hii ya kumleta mtoto wako mwenyewe.
Madevu, nisikilize. Mimi mwenyewe najua nini nafanya. Najua Mdori anampenda sana Karobo wangu. Sasa tutakachokifanya, tutampigia simu tu ili mradi aje hapa. Then tutampa masharti yetu. Endapo akikubali, basi we Mdoli anakuwa kwako, mimi narudi kwa baba Karobo wangu. Au wewe unaonaje?
Ona unavyorahisisha. Maana wewe ni mjinga mmoja tu. Anyway, sikiliza. Mchukue mtoto wako na muondoke. Mimi sihitaji kwenda jela. Huyo mtoto wako ni mali ya serikali ujue.
Madevu, huyu mtoto nimemzaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima awe na faida kwangu, na faida zenyewe ndio kama hizi ninazokuambia hapa.
Ama kweli Mirembe walipelekwa watu wenye akili. Alafu nyie mamumumbu tuko na nyie uraiani. Hivi wewe Sonia, una uhakika mtoto ni wako kweli? Unajua nafikiria isije ikawa mtoto uliiba hospitali wewe. Maana wewe ni mtambo wa roho mbaya, kila sekta upo. Mimi nikajua tu ni uchawi na roho mbaya, kumbe mpaka kwenye utekaji upo.
Unanidhihaki Madevu. Karobo mimi ni mwanangu mwenyewe wa kumtoa tumboni mwangu. Leo hii unaniambia nimemuiba hospitali?
Hamna, nakwambia ukweli tu. Nikwambie tu, achana na huo ujinga. Kwanza nina 50,000 hapa. Nahitaji bao mbili. Vipi?
Madevu, kwa hiyo unataka kuninunua au?
Najua kabisa unapenda hela. Na sasa hapo ulipo huna hata mia. Aya, bisha. Bisha nikuone. Sasa chagua. Uondoke na mtoto wako bila pesa au nipe nikupe.
Ila wewe. Okay, sawa. Lakini nipe pesa yangu kabisa.
Unajua kabisa hii ni benki. Hakuna shida ya pesa. Twende ndani.
Alafu mwambie mwanao aje kusubiri hapa, ataangalia TV, ukimaliza utaondoka naye.
Karabo? Karabo?
Abe.
Karobo, naomba ukae utulie hapa mwanangu.
Abe mama.
Usije ukashika kitu chochote hapa cha watu, sawa eh?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ngoja nishike simu.
Kwa hiyo ndugu yangu ndio anasema kwamba hatuwezi kuachia ngoma mpaka tulipe pesa yote.
Ndiyo kaka, yaani amekaza kuliko kawaida mshikaji wangu, na nimejitahidi sana kumuomba, lakini nimetoka patupu. Kwa hiyo mambo ni magumu.
Ah, kwa staili hiyo mzee, ni mziki basi tena.
Ona sasa na wewe, mbona sasa unaanza kukata tamaa? Sisi kwenye mziki hatutakiwi kukata tamaa na tulikubaliana hivi.
Sikia Jay, sitaki unishauri chochote kwa sasa. Yaani sitaki uniambie chochote kile, nimeshaamua maamuzi yangu, sitaki kuendelea na mziki. Kila siku napambana mimi tu kila siku yani na mambo hayakai sawa. I'm tired.
Hivi Remi yuko wapi jamani? Mwanangu, kwani huyu mwenzio ana shida gani tena? Mbona simuelewi?
Ah, hakuna kitu mama, ni tatizo tu dogo limejitokeza na producer wetu wa studio.
Kwa hiyo hasira zake za studio anataka kumalizia kwangu?
Sio hivyo mama, itakuwa tu kaghafilika.
Haya, mbaki salama. Mimi naenda kwenye vikoba vyangu.
Kaka, naomba nisaidie mwenzako naumbuka huku. Yaani muda wowote ule baba mwenye nyumba ananifukuza hapa. Naomba nisaidie. Unajua nikitoka hapa mjini sina kabisa kwa kwenda, nitazalilika mimi. Ah, shit. Ina maana amenikatia simu.
Bro, nimegonga sana geti lakini hujaja kufungua. Shida ni nini?
Kwani wewe umeingia au hujaingia? Mbona unaleta complain hapa? Kwanza unaniletea giza tu hapa.
Kwa hiyo niondoke au? Maana nimekuletea kitu cha msingi sana.
Okay. Umeniambia una kitu cha msingi. Hebu ngoja nikae hapa nikusikilize. Umeniambia kuna kitu nataka uniambie. Haya, niambie kitu gani hicho nakusikiliza.
Nahisi sasa hivi Remi anamtonya kwa kiasi chake hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimekutana naye leo mchana. We, unaambiwa mtoto kawaka sio mchezo. Sasa hilo kubwa kuliko sasa.
Kanituliza na 20. Oya, kaniambia hii hapo ya kunywa maji. Hiyo si hela hiyo.
Acha zako. Lemi huyu huyu au unanitania?
Mimi na utani na wewe bro. Hapa sikutanii, sawa? Cheza naye. Hakikisha kabisa na kulipia hapa kodi hata miezi mitatu.
Ila we mwanangu, yaani ni kama kapanya fulani hivi. Unang'ata na kupuliza. Yaani wewe ni wa kunisapoti leo kwa Lemi. Yaani haya ni maajabu.
Wewe mwanangu ujue. Kwa hiyo michongo midogo midogo kama hiyo na kutonya, unaionaje hiyo?
Oya, hapo umecheza kama Pele. Yaani ni bonge la idea. Oya.
Karobo. Karobo.
Be mama.
Amka tuondoke.
Mama, nirudishe kwa baba kama hatuendi bichi basi.
Hem, kelele huko. Kwa babako kuna bichi. Bichi bichi. Hebu nishikie simu yangu tuondoke.
Unajua nilivyoona tu simu yako nikasema sio bure, kuna jambo eh? Kuna mpya gani huko Mai?
Dada Kisuzio, naona kazi yako inakuwa ngumu sana. Yaani hawa watu ndani ya nyumba wamezidisha kupendana, yaani wanadekezana kama watoto. Yaani mpaka mimi mwenyewe naona wivu. Yaani napata hasira mimi jamani. Yaani hujui tu.
Mbona kama unataka kunivunja moyo Kizibo?
Wala sina nia kukuvunja moyo bosi wangu. Ila tu hali halisi ndio iko hivyo. Yaani mambo ni moto. Alafu leo nilisikia Wifi Mdori akimwambia Baba Karobo kuwa anahisi yeye ni mjamzito.
Unasemaje?
Na wala usishtuke, taarifa niliyokupa ndio ukweli kabisa. Na pia Mdoli alikuwa hataki mtu yoyote ajue hii taarifa. Na kipindi anazungumza hayo mambo hayo yote, mimi nilikuwa nimekaa sehemu na tega, nimesikia kila kitu. Ndio maana nimekufikishia taarifa wewe bosi wangu.
Yaani huyo mtoto hawezi kuzaliwa kabisa, labda sio mimi Kisuzio. Maana akizaliwa zoezi langu la kumpata Baba Karobo nitafeli, na mimi sihitaji kufeli.
Ni kweli. Sasa tunafanyaje bosi wangu? Nipe hiyo kazi mimi.
Usijali, nitakupa kazi ya kufanya siku mbili hizi. Nipe muda wa kufikiria angalau kidogo, lakini leo jioni nitakutumia pesa kidogo, maana unanifurahisha sana Kizibo.
Sawa tajiri yangu, asante sana. Na ndio maana nakupenda sana Kisuzio. Haya sasa, ndo mambo ninayotaka Kizibo. Maongezi bila ya pesa. Kwa nini unaongea wewe? Nitafanya kama anavyoniagiza na pesa nitazila sana wakati huu Kizibo.
Sasa mama, mi ndo naondoka hivyo.
Unaniaga unaniambia? Maana unavyozungumza kama hiyo safari tumeipanga wote.
Mi nakwambia tu mama yangu, mi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Hayo mambo ya kuaga uachie kina Patro na watoto wadogo huko.
Ona ninavyoongea kama taila vile. Utu uzima huo kwio. Sasa wewe na utu uzima wako huko, sio hapa nyumbani kwangu.
Kwanza unaenda wapi na pochi lote hilo?
Ai mama, kwa hiyo unataka nizeekee hapa? Naenda huko kwenye mihangaiko yangu.
Yaani wewe ingekuwa sijakuzaa mimi ningejua huna akili timamu. Lakini ndo changu, sina jinsi.
Ngoja nikufumbe mdomo, naijua dawa yako. Ona sasa ulivyokuwa mwepesi kupokea hela.
Hii hela hivyo usifanishe na mambo ya ajabu.
Haya, mimi naondoka hivyo. Kwa hiyo ubaki salama.
Kwa hiyo useme unaenda wapi?
Nani?
Mimi
Ndiyo wewe, nani sasa?
ni Rufa bwana.
Oh, Fasheni hayupo, njoo jioni.
Ah, sema na mzigo wake hapa mara moja.
Pita, mlango uko wazi. Usifunge mlango sasa.
Kwa kuwa nina kazi na wewe, sina budi kufunga huo mlango.
He? Wewe mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Nasra, naomba unisikize kwa makini sana. Just be careful. Najua Fasheni hawezi kurudi muda huu. Na hapo unavyoniona nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili ya nini yani?
Unajua, frankly speaking, we Nasra, seriously kabisa, yani seriously, wewe unafunga ndoa na Fasheni. Yani tena yani serious, wewe na Fasheni unafunga ndoa. Kwanza is something that unmatched. Hamwendani, afu kaniacha mimi.
Hivi una kichaa wewe? Sasa hapo kinachokuuma nini? Na wewe si ukamuoe kizibo huko. Tena mmeendana sana. Kamuoe.
Oh, unanijibu kwa jeuri, sio? Sasa lile tunda ambalo ulinyima kihalali leo nakula kwa lazima, tena humu humu kwa mume wako.
Unataka kufanya nini wewe? Hebu subiri hapo.
Binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.